Mtoto akienda shule, au anaenda darasa la kwanza, au anaenda kidato cha kwanza, au anaenda kidato cha tano, au anaenda chuo. Mtoto akienda shule, mzazi unaanza kuugua. Unajua umaskini unaingia nyumbani. Wa shule ya msingi huyu anayesema tumuite mama, si anasema tumuite mama? Tutamuita mama wa watoto wake. Mama wa watoto, Mama Abduli. Mombago wero Abduli gari. Morune. Morune. Yo. Wero nya Abduli. Sasa Mama Abduli anasema hivi, kwa jinsi anavyowapenda nyie wananchi, ameondoa ada, elimu bure, pario, elimu bure. Sasa ni kweli ameondoa ada, pario waheye ada berio, ameondoa ada ya 20,000, michango ni 200,000. Michango ni laki. Utoe mchango wa daftari, mchango wa mwalimu, mchango wa choo, mchango wa madawati, mchango wa lishe, mchango wa mtihani, mchango si wa nini, wa mlinzi, nyumba ya mwalimu, wa mpishi, wa kila kitu. Ukijumlisha hiyo michango unayotoa kwa mtoto wako mmoja kwa mwaka 200,000, ila ameondoa 20,000. Halafu anapita amepaka, ameweka picha kila mahali, mara hevi, mara hevi, mara hevi, anawaambia anawapenda, ameleta elimu, ameleta elimu bure, ameleta elimu bure, au ameleta mzigo mkubwa ambao wazazi hawawezi kuubeba. Na utalipa hivyo kwa miaka 7 kama mwanao anasoma shule ya msingi. Utalipa hivyo kwa miaka 4 kama mtoto wako anasoma sekondari. Sekondari mara unaambiwa peleka beleshi, mara peleka ndoo, mara peleka maharage, mara peleka nini. Hiyo unanifahamu? Mzigo unaobebeshwa mzazi haubebeki. Akienda chuo, mama ameweka mabango sana, ametoa mikopo kwa wanafunzi. Mikopo inatolewa kwa wanafunzi wa wenye hela, watoto wa maskini hawapati mikopo. Kwa hiyo nahangaika kumsomesha aliyeko chuo, akimaliza kazi ziko wapi? Ajira ziko wapi? Mnanifahamu?